Kwa nini ufeki maisha? Yaani kwa nini unaweka makucha marefu umeyabandika bandika? Unatafuta nini mpaka unakula kwa shida? Unataka kuwa mchafu bila sababu yoyote. Yaani kwa nini upate shida kwenda kukata tonge? Kwa nini ukienda kujisaidia unajitawazaje? Makucha yameshafika huku, vidole vimezaa huku, unatawazaje huku? Huku unatawazaje huku? Umechuchumaa hivi, kucha zinatawazaje? Kwa nini ukutaka kujiangamiza bila sababu? Hivi mnajua kwamba katika hivi vitu ambavyo mnaviweka kwenye makucha kuna maroho ya kuzimu yanaingiaga humo? Mnafahamu kitu hicho? Kuna maroho ya kishetani ya kipepo yanaingia ndani ya kucha. Lakini unapokuwa unaweka makucha yako hayo, elewa zimetoka wapi, lengo la aliyetengeza. Unapokuwa unavaa mawigi, umevaa mawigi, elewa hizo ni nywele za marehemu. Kuna watu India washafariki, kuna watu China wameshafariki, wakayatengeneza hayo, wapeleka viwandani. Sasa ulishayaombea, ulishavunja zile roho chafu. Kuna watu wanayavaa hayo, ili ikifika saa 6 utosi wangu unapwita pwi pwi pwi, sijui ni nini nini. Umeyaweka mwenyewe. Yasema usiyavae, yaombee. Weka mafuta pale, weka maji. Mwenye nywele zake yuko kuzimu. Na unajua India wana miungu zaidi ya 250 milioni. Ng'ombe Mungu, sijui kipande mkaa Mungu. Sasa ndio leo mtu huyo kafa, kakabidhiwa kwa miungu, alafu nywele zake zimechukuliwa zikapelekwa kiwandani, hazijafanywa deliverance, zimepakiwa kwenye mabox, zimepakiwa kwenye nylon, zikaja Tanzania au Afrika. Na wewe ukaenda dukani, dada nitungulie hilo hapo. Haya, unatungulia inakuja. Hey, nakwambia naweza kujaribu. Jaribu, haina shida. Na ulivyokuwa mwenzangu na mimi, unatikisa nini na upilipili wako huo? Hujui kwamba unayaweka humo ndani. Unayaweka humo ndani, alafu baada ya wiki mbili tatu unaanza kichwa kinapasua. Ulikuwa na mipango mizuri, ghafla haufuatilii tena mipango yako. Biashara haziendi, unaanza kuwa mvivu, kazini hauendi. Vita haijaanza ghafla. Nywele na kucha, nywele na kucha, muwe nazo makini. Acheni kuvaa makucha ya marehemu, acheni kuvaa mawigi, manywele ya marehemu. Mtaharibu maisha yenu, mtaloga maisha yenu.